Tano, tunakusudia kuikuza zaidi sekta hii hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Tutahuisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Aidha, tutaanzisha kidogo kidogo kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu. Kwa hiyo tutajitahidi kuiangalia sekta hiyo angalau basi ipate msukumo na kupandisha ari za wachezaji ili Tanzania nasi tuingie kwenye ramani ya wacheza futiboli. Masuala mengine ambayo yatapewa kipaumbele na serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza ujenzi wa makao makuu ya serikali jijini Dodoma. Aidha, kwa kuzingatia vigezo na sifa, tutakuza usawa wa kijinsia kwa kuteua wanawake wengi zaidi. Tutateua wanawake wengi zaidi katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini kama nilivyosema, kuendana na sifa na vigezo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hapo, tutazidisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya, uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutaimarisha taasisi zetu za utafiti na kuendelea kushughulikia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, kazi ambayo Waziri wa Ardhi amefanya vizuri sana, lakini bado ana kazi kubwa mbele na tutamtaka asimamie bado kutatua migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, tutaweka mkazo katika kushughulikia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko hayo kwa maisha ya watu na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kitaifa, mbali na sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004, Bunge liliridhia mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa Paris, na tutaendelea kushirikiana na mataifa mbalimbali katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Tayari tumeandaa mpango wa utekelezaji wa makubaliano ya Paris ambao utakwenda mwaka 2021 mpaka mwaka 2026.